Naam, ni siku nyingine tena tulivu kabisa, yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap. Karibu popote pale ulipo mtazamaji wa FGA TV, wasawa kuangazia matukio na taarifa zote muhimu za kimichezo ambazo zimetokea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama kawaida, mengi yamejiri, lakini kubwa zaidi ni kombe la shirikisho barani Afrika ambapo kwa siku ya jana michezo kadha wa kadha ilichezwa. Simba Sports Club ambao walishuka dimbani kukichapa dhidi ya timu ya Bravo pale nchini Angola. Matokeo yakoje? Pia tupo hapa tutazungumza mengi kuhusiana na UEFA Champions League, namna ambavyo imeenda. Mambo si mambo kwa upande wa kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti. Lakini ni Victor Godfrey Lusega, nikukumbushe tu niko na Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi mubashara kabisa kama nilivyokutaarifu awali. Karibu sana katika Sports Recap ya FGA TV kuangazia hizo taarifa ambazo tumekujuza hapo awali. Kubwa zaidi ni hizo ya shirikisho barani Afrika ambapo michezo kadha wa kadha ilichezwa kwa siku ya jana, lakini tuliwashuhudia wawakilishi Simba Sports Club ya Dar es Salaam wakishuka dimbani kukichapa dhidi ya Bravos. Matokeo yakoje mpaka dakika 90, mnyama anaibuka kwa ushindi mwembamba wa bao 1-0. Tupo hapa kuangazia kinaga ubaga namna ambavyo mchezo ulienda, lakini pia matukio makubwa katika mchezo huo. Nipo na Kiepo Benedicto kama kawaida kuhakikisha kwamba anakupa uchambuzi. Tumeona mnyama anapata ushindi mwembamba.
Siku zote huwa napenda kuwa hakimu wa maneno yangu.
Sahihi.
Yaani ninavyozungumza football siku zote huwa napenda kuwa maneno yangu ambayo ninayozungumza kabla ya mechi ndio hayo hayo ambayo nitayasimamia pale ambapo mechi itachezwa. Cha kwanza kabisa nilikuambia Bravo, licha ya kwamba ni ushiriki wao kwa mara ya kwanza kabisa kwenye haya mashindano, hawana cha kupoteza.
Sahihi.
Wao performance ambayo walicheza Bravo jana ndani ya dimba la Mkapa, kila mtu alikuwa ni surprise. Nini kimetokea? Nini ni wamekuaje? Simba mbona wanakosa nafasi? Simba mbona wako hivi? Umenielewa?
Sahihi kweli.
Maana yake nini? Kama sio tu individual brilliance ya Musa Pinpin Camara, tungezungumza mengine. Moja moja kwenye scoreboard ni sare, lakini ile tu individual brilliance ya Musa Kamara imekwenda kuwa Simba na kupata alama tatu.
Sawa kweli. Kweli.
Kwa hiyo nataka kukumbusha kitu, haya mashindano ya kimataifa yanavyokuwa yanafanyika, tusije tukazi underrate baadhi ya timu. Yaani timu zote zimefika pale kwa sababu zimepita baadhi ya maeneo huko nyuma. Nature ya mpira wetu wa Afrika kwa sasa, zamani ilikuwa ngumu hata kujifunza baadhi ya timu kwa sababu ulikuwa huzijui zinatokea wapi, zinacheza mpira gani, zinafanya nini. Lakini sasa teknolojia imekuwa, hawa watu pia wana technical staff ambao wanaweza kukaa chini wakaisoma timu yako inacheza vipi, inafanya nini.
Kweli.
Kwa hiyo inakuwa rahisi wao wanavyokwenda sasa katika ile training yao, wanavyokwenda kwenye drawing board yao kujadili wewe unacheza vipi, unafanya nini, inakuwa rahisi kwao. Kwa once again tumezungumza katika mchezo ambao Simba walipaswa kupata magoli zaidi ya goli moja. Yes, huo ndio ukweli. Unajua wakati mwingine mechi inaisha unasema attacking line ya Simba iliwaangusha kwa sababu walikuwa na opportunity ya kupata magoli zaidi ya ile goli moja.
Sahihi kweli.
Lakini kitu cha pili pia huwezi ukasita kusifu ubora wa defense line ya Simba katika mechi ya jana. Walikuwa na ubora wa hali ya juu sana katika mechi ya jana. Ndio maana licha ya makosa ambayo yalifanyika, Musa Kamara akaja kama mtu wa mwisho akaenda kuiokoa timu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo timu zote zilicheza jana, tulipata mchezo mzuri, mchezo wenye hadhi ya mchezo wa kuwa kimataifa, mchezo ambao unakupa maswali.
Sahihi.
Je, Simba akienda Angola anaweza kupata matokeo ambavyo Bravo jinsi walivyo wanaweza kutoa upinzani hata wakiwa ugenini. Yes, lakini cha pili unaweza, miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza katika mchezo wa jana, kwa nini Fadlu aliamua kumwanzisha Deborah Fernandez Mavambo atokee bench na akaanza akaopt kwanza na Okejepha.
Sub atoke bench. Sahihi.
Of course miongoni mwa walimu ambao hii sasa nimeanza kulisikia sasa, watu wameanza kuliongea kwamba Fadlu anapaki sana basi.
Kweli. Akipata goli moja tu.
Fadlu analinda sana. Unajua Fadlu anafahamu anatengeneza timu yake. Huu ndo wakati ambaye anatengeneza timu yake. Kwa hiyo hata ukimwambia project yako imetimia, atakwambia no, bado haijatimia.
Kweli.
Mimi nipo kwenye wakati wa kutengeneza timu yake. Yaani ndo wakati ambao timu inaendelea kujitafuta. Nini sasa mentality ni nini? Niende nikacheze mchezo wa kupaki basi nipate matokeo nisepe, au niende nikapiga pasi nyingi nipoteze mchezo?
Kweli.
Kwa hiyo makocha baadhi ndio hivyo ambavyo tunasifu maamuzi ya makocha. Kwa hiyo yeye bado anachokifahamu kwa sasa hivi, kwa namna ambayo anaendelea kutengeneza timu yake, kikubwa kinachomata ni kupata matokeo. Leo sio big deal Simba akipata goli moja kila mchezo, goli moja kila mchezo akafika finali.
Fainali ya nini? Ya kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Yes. Kwa hiyo ndo iko ambacho nimekishuhudia katika michezo katika mchezo wa jana. Kwa hiyo Fadlu anajaribu kutengeneza approach yake ya kucheza kwa kuzuia, kuhakikisha anawalazimisha wapinzani imekuwa nzuri, lakini anapaswa kuboresha katika eneo lake la nini?
La kiungo.
Eneo lake la attacking line, kwa maana ya washambuliaji.
Sahihi.
Simba jana wamekosa nafasi nyingi sana.
Nyingi sana.
Unaweza ukaenda na timu ambayo hawakupi huo muda kutengeneza nafasi. Nini kitatokea? Haya, unakwenda na timu, unakwenda kucheza na timu ambao wako very clear katika eneo lao ulinzi, upate hiyo penalty, hata hiyo penalty ambayo pengine inaweza kukusaidia, nini kinatokea? Kwa wakati yeye anaona kwamba kuna status kubwa sana ameitengeneza katika eneo la kujilinda, basi anapaswa kuboresha katika eneo la ushambuliaji. Wakati mwingine nilikuwa nafikiria kama na labda kama nafikiria vibaya mtanikosoa. Nafikiria kwa nini Fadlu siku moja asiopt kumwezesha Ateba na Mukwala katika mchezo kwa pamoja.
Game moja. Sahihi.
Ateba akastick katikati, Mukwala akawa anatokea kama pembeni, kwa sababu tumeona Mukwala katika mchezo wa jana alikuwa na best performance, licha ya kwamba hakuliona goal, lakini aliweza kuifanya defensive line ya Bravo isipate nafasi ya kupumua.
Sahihi.
The man akiwa anacheza akitokea pembeni anaweza kufanya disturbance, lakini sasa kama tukiwa na Ateba katikati ambapo tunamfahamu the man is really creative, hasa hasa kwenye eneo la mwisho, ability yake ya kukaa na mpira, ya kuweza kuhold mabeki. Kwa nadhani kuna kitu kinaweza kikaongezeka.
Lakini pia kwenye kundi hilo tumeona pia jana kulikuwa na mchezo kati ya CS Sfaxien dhidi ya Constantine ya pale nchini Algeria, na mchezo ukatamatika kwa Constantine kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Pengine mpaka sasa hivi msimamo unasomeka pale, Constantine ndo anaongoza msimamo akiwa na alama 3, lakini pia Simba anafuata akiwa na alama 3. Hali kadhalika CS Sfaxien pia anafuata akiwa na nafasi ya 3, akiwa na alama 0 pamoja na Bravo alama 0.
Bravo.
Pengine mpaka sasa hivi huu msimamo labda hii ni tafsiri halisi kwamba kwenye hili kundi la Simba hao ndo wanaweza wakaingia katika hatua ya robo finali.
Unajua ni na kitu ambacho ninakifurahia katika hili kundi. Umeona African Constantine wameweza kupata matokeo ugenini.
Sahihi.
Umeelewa? Maanake ni nini? Kuna ugumu mkubwa utatengenezwa hasa hasa kwa Satisfaction ambao sidhani kama watakubali tena kupoteza mchezo nyumbani. Yes, sasa huo ndo utamu wa kundi unapokuja. Kwa sasa hivi ni mapema sana kung'amua ili kundi nani anaweza kwenda robo finali.
Sawa.
Huo ndo uhalisia, kwa sababu tungeona kati ya African Constantine na Simba mmoja angeshinda magoli mengi, labda tungeweza kuhisi pengine kuna fulani anaweza kwenda hatua robo finali mapema.
Katika nyingine inafuata.
Kwa ni mechi ya kwanza, tusubiri zikifika mechi tatu hivi maji na mafuta tutaona kabisa yanajitenga. Kwa hiyo tutaona hawa Satisfaction kwamba walipoteza mchezo kwa bahati mbaya au nini ambacho kio kimetokea.
Lakini kubwa zaidi ni USM Alger akimchapa mtu 6-0 Orapa kutokea pale nchini Botswana. Hii inaleta taswira gani ukizingatia kwamba USM Alger ndo bingwa wa mwaka 2022 2023? Pengine mwanzo wake huu inaweza ikaleta taswira kwamba anataka kutetea kile ambacho alikipata kwa miaka kadhaa iliyopita.
Of course miongoni mwa timu ambazo kwangu mimi nazipa nafasi kubwa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho basi ni USM Alger. Ukiondoa wao kuwa mabingwa wa kombe hilo mwaka 2022-2023 ambao walichukua mbele ya Yanga. Unakumbuka mwaka jana pia walifika finali ambao walicheza na RS Berkane, ambao Berkane ndo walikuwa mabingwa msimu jana kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Sahihi.
Na mimi niseme tu USM Alger kama wangekuwa serious, wangewekeza nguvu zao kwenye pitch, pengine wangechukua kombe la shirikisho back to back. Kulikuwa na siasa nyingi sana, mara mchezo ulikwenda wa mchezo wa kwanza Berkane ameenda Algeria hukuchezwa, mara jezi za Berkane zikachelewesha airport, mambo yalikuwa mengi sana. Kwa the problem tena ikaja kwa namna ambavyo USM Alger walikwenda kwenye mchezo wa second leg pia kwenda Morocco.
Sahihi.
Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yametokea. Pengine wangewekeza nguvu zao kwenye pitch, wangeweza kuchukua ubingwa back to back. Miongoni mwa timu ambazo hazina mambo mengi sana, USM Alger wameweza kuwa na timu bora sana, wamefanya investment kubwa sana kwenye timu yao na wameonyesha kwamba wanataka kudominate kwenye nini, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na actually kwangu mimi kila kitu kinawezekana, na unasema kwamba nyota njema huonekana toka asubuhi, na ndio maana nimekuambia kwamba sisi hatuwezi kuzungumza kundi la Simba kwa sasa hivi kwamba nani Nani anaweza kwenda robo finali moja kwa moja? Kimsingi hakuna ambaye amepata matokeo ya kukushtua ambaye unaweza kusema kwamba huyu anaweza kwenda moja kwa moja.
Sahihi.
Lakini kama tungeshuhudia mmoja ampata matokeo ya kushtua, tungesema oho, huyu sasa yuko serious. Pengine tunaweza tukambetia yeye kwenda robo finali moja kwa moja. Kwa mpaka itapofika kwenye match day 3 sasa ndio tutajua kwamba hapo sasa huyu anaweza akaenda, huyu sasa anasalia, tunabaki naye. Yes, kwa miongoni mwa timu ambazo nazipa nafasi ya kufanya vyema kwenye kombe la shirikisho barani Afrika basi ni USM Alger, kwa sababu wameshaonyesha hicho katika misimu mitatu mfululizo. Msimu wa kwanza unakuwa bingwa, msimu wa pili unafika fainali. Kwa kwangu mimi nadhani ni ile tu ku maintain consistency na ubora ambao wameendelea kuutunza katika miaka yote hii mitatu mfululizo. Yeah.
Sahihi, sawa. Tukiachana na taarifa hiyo, pia tuangazie taarifa kuhusu majirani wa Simba, namaanisha Young Africans. Bana, mambo sio mambo. Baada ya juzi tena Ibenge kutia kitumbua cha Yanga mchanga, mambo yanaonekana sasa, wadau wamekuja juu kwamba kocha aondoke game ya kwanza, namna gani timu haitakiwi kucheza vile. Mambo yamekuwa mengi kweli Kiepo.
Yeah, of course nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona mashabiki, wadau, wapenzi wanalalamika kwamba Sead Ramovic ni kama hajawapa kile ambacho anakitaka. Hivi mimi ninajaribu kujiuliza mashabiki wa Yanga walitegemea nini kwa haraka haraka kutoka kwa Sead Ramovic katika mchezo huu wa kwanza wa kimataifa? Walitegemea nini? Walitegemea mabadiliko. Ndio maana nikakwambia mabadiliko pale kocha anapobadilishwa, kinachotakiwa yani kwa mara ya kwanza anatakiwa kwanza kuiwini dressing room, aende akaweke morali kwa wachezaji, performance ije in terms of morale, alafu baadaye tactical ndio uende sasa ukawaambukize hizo tactics ili ije kuwa rahisi kwenye timu yako. Lakini kwa Sead Ramovic bahati mbaya sana amekwenda kucheza mchezo wa kwanza wa kimataifa, na hili sasa nilizungumza jana. Afadhali sana kama Yanga wangekubali mchezo wao wa ligi na Fountain Gate FC, ungewapa taswira, unaelewa, na ingewarudisha pengine wachezaji katika hali kwamba we are playing football, tunakwenda kwenye mechi kubwa.
Pengine ingewapa morali. Sahihi.
Yes, ingewapa taswira nini ambacho wanaweza kukifanya. Lakini imekuwa tofauti, unakwenda kwa mara ya kwanza baada ya kukaa nje kwa muda mrefu na baadhi ya wachezaji walikuwa majeruhi, unakwenda kwa mara ya kwanza kwenye mchezo muhimu. Kwa hiyo Sead Ramovic kwa sasa binafsi sijajua kama Yanga walimleta Sead Ramovic kwa short term project kwamba twende uje tu ukae na timu wiki mbili uende ukaisaidie kwenye nini, kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa.
Kama walikuwa wanataka mwalimu ambaye angeenda kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa, bora hata wangebakia na Miguel Gamondi.
Sahihi.
Lakini kwa haraka haraka tu Sead Ramovic aje awasaidie, huo ni uongo, kwa sababu duniani kote no matter una kikosi cha aina gani, unapofanya mabadiliko ya kocha mara zote unatakiwa kufahamu kwamba mwalimu ambaye atakuja hatakuja moja kwa moja kuja kukuofa. Yeye pia ana mbinu zake, ana namna nzuri ya kuishi na wachezaji, na nini ambacho anatakiwa kukifanya. Umeelewa?
Sahihi.
Yes. Again, Ramovic anapolaumiwa ni selection ya team. Siku zote sisi watu wa mpira tunasema kwamba the first thing ambacho tunaweza kukiona tunavyokwenda tu katika mechi, tukishaona tu kikosi chako kimeachiwa, sisi tunajua moja kwa moja kwamba hii game hii bwana Victor hii na timu yake anakwenda kupoteza.
Sahihi.
Hii timu Victor na timu yake anakwenda kulinda sana, anakwenda kushambulia. Kimsingi alikuwa na bad selection ya timu kwenye mechi ya kwanza. Sikuona sababu ambayo ilimfanya yeye amweke bench Chama. Yaani bora hata angeopti kuanza na Chama, Aziz Ki akasubiri katika bench. Kwa sababu gani? Current performance. Tunafahamu Aziz current amekuwa hana performance nzuri.
Sahihi.
Sijui kama unanielewa. Haya, tunarudi katika substitution. Ulifanya sababu ya Duke Abuya kama mwalimu. Ulifanya sababu ya Maxi Mpia Nzengeli. Wakati hiyo game unaona Pacome toka game imeanza imemkataa.
Sahihi.
Aziz Ki alikuwa anafanya nini dakika zote uwanjani?
Hamna kitu ambacho
Sijui umeelewa? Kwa hiyo pia watu wana question kama mwalimu, tactically ulikwama wewe, hivi vitu kama mwalimu wewe ndio professional wako uliviona, kwa nini usingevifanyia kazi? Sijui umeelewa? Unajua kumtoa mtu kama Maxi Mpia Nzengeli kwenye mchezo una risk kitu kimoja. Maxi ni kama unamzungumza alivyo N'Golo Kante. Yaani anaweza usiwe na performance nzuri, lakini anaweza akakuofa namba nzuri kwenye kila tukio la mchezo wa uwanjani. Sijui umenielewa eh?
Sahihi.
Yeye karibia kila tukio yeye atakuwepo, anaweza kukuofa namba nzuri ya kwenye kila tukio uwanjani. Lakini unaona game Pacome imemkataa, unashindwa kufanya substitution mapema, unamtoa Duke Abuya, na umeona sasa walivyomtoa Duke Abuya tu Al Hilal wakasema yes, it is our time, wakaanza kusogea.
Tayari ndo balaa.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho Sead Ramovic kwenye hana excuse kwenye mchezo ule. Yaani selection ya team ndo ambayo imemwangusha. Again tunakwenda kwenye dirisha dogo la usajili. Nadhani Yanga wameliona hili. Haiwezekani wewe ni timu kubwa alafu kwenye orodha ya center back unao watatu tu kwenye klabu yako.
Na kweli eti picha nzuri.
Hiko ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana kwenye mpira wa miguu duniani kote. Ndio maana katika maeneo ambayo unapaswa kuwa na wachezaji option kubwa katika maeneo muhimu kama maeneo ya ulinzi. Kwa hiyo wanakwenda kwenye dirisha dogo, wana option nyingine ya kufanya, wanaweza kufanya kitu, wakarekebisha timu yao. Kwa sasa hivi ni wao viongozi wa Yanga waamue. Kama wanaamini wamempa project Sead Ramovic, walifanya assessment ya kubwa. Mimi sitaki kuamini kama walikurupuka tu Sead Ramovic njoo uchukue timu. Mimi sitaki kuamini hiyo. Kama walifanya assignment yao wakaona Sead Ramovic ni mwalimu mzuri ambaye ametoka TS Galaxy, ambayo alikuwa ameiacha ipo mkiani akicheza michezo 6 bila kushinda mchezo wowote, wakaona kwamba huyu ndio mwalimu ambaye anatufuata tufikie kwenye nchi ya ahadi, wampe project, wao wapole, wamwache mwalimu afanye kazi yake. Pengine timu itabadilika pia. Yes.
Sawa. Bana, tukiachana na taarifa hiyo pia tuelekee kwa siku ya kesho Novemba 29 kutakuwa na michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC, ambapo KMC watashuka dimbani kukichapa dhidi ya Tabora United katika dimba la KMC Complex, lakini pia pale Kwaraa Stadium Fountain Gate FC watashuka dimbani wao pia wakipeperusha bendera yao dhidi ya JKT Tanzania.
Cha kwanza zinakutana timu zenye haiba mbili. Nakwambia timu zenye haiba mbili kwa sababu JKT amecheza michezo 10 ya ligi. Katika michezo 10 amefunga magoli 8, ameruhusu magoli 8. Sawa? Amekusanya alama 13 akiwa nafasi ya 10 kwenye ligi. Fountain Gate katika nafasi ya 5 kama sijakosea kwenye ligi akiwa amecheza michezo 11 akifunga magoli 20 akiruhusu magoli 20. Sijui umenielewa?
Sahihi.
Akiwa na alama zake 17. Kwa hiyo zinakutana timu ambazo zenye haiba mbili tofauti, zinafunga, zinaruhusu sana magoli. Utofauti ni kwamba tu hawa JKT japo wanaruhusu magoli, wameruhusu magoli machache, wanafunga magoli machache. JKT Fountain Gate wao wanaweza wanafunga magoli sana, wanaruhusu sana magoli.
Fountain Gate wanaruhusu magoli sana.
Kwa ni mechi ambayo pia itakuwa ni nzuri ukizingatia Fountain hawajacheza mechi ya kiushindani kwa muda mrefu sana. Japo walicheza mechi ya kirafiki hapo juzi, lakini walikaa nje kwa muda mrefu bila mechi ya ushindani. JKT wana faida kwa sababu wametoka kucheza mechi na Prison hapa juzi wakapata matokeo, wakashinda goli 1. Ndio mechi ambayo walikuwa wametoka kurejea mara baada ya kupata ile ajali kwenye mechi ya mwisho kucheza na Dodoma Jiji hapa Dodoma.
Sawa.
Kwa mimi naamini itakuwa ni mechi ambayo interesting, na tunafahamu mchezo wa mwisho Fountain Gate FC wakiwa katika dimba la Tanzanite Kwaraa walipoteza mbele ya Pamba. Kwa hiyo watakwenda kuhakikisha kwamba wanaweza kurudisha royalty yao kwa mashabiki kwenye dimba la Kwaraa. Lakini mchezo mwingine ambao wameutaja ni mechi ya KMC dhidi ya Tabora United. Again, tuwape warning KMC. Watu kama wanadhani Tabora United wanacheza kwa kubahatisha, ule ni uongo. Ile combination ya Chikola, combination ya Yakuba Sonye, Heritier Makambo, tumeona pia imelipa kwenye mechi ya Singida Black Stars.
Kuba. Sahihi.
Wanapata sare ya bao 2-2. Kwa ni warning kwa KMC na safu yao ya ulinzi. Kile sio kwamba walibahatisha kile ambacho kifanya toka kwenye mechi ya Yanga. Wanachokifanya ni matokeo ya ubora wa timu yao. Hata angalia tu namna ambavyo na defense, miongoni mwa timu ambazo zina defense vizuri sana. Yes. Kwa mimi naamini ni mechi ambayo itakuwa nzuri. Tabora wanaweza kawa wagenini pia wakapata matokeo, KMC pia wanaweza kupata matokeo katika mchezo huo. Yeah.
Sawa. Tukiachana na taarifa hiyo pia sasa tuhamie katika uga wa kimataifa kuangazia michezo kutokea nje ya bara la Afrika, lakini pia na tukijikita zaidi kuangazia michezo ya UEFA Champions League ambapo kwa siku ya jana pia michezo kadha wa kadha ilichezwa, lakini moja ya mchezo ambao umewasurprise wengi tunaweza tukasema ni mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Real Madrid. Mpaka dakika 90 Real Madrid anadondokea pua kwa kuchezea kichapo cha mabao 2-0. Pengine huu unaweza ukawa ni wakati mgumu mno kwa Carlo Ancelotti, lakini pia kwa mshambuliaji wao Kylian Mbappe ambaye anaonekana hana mambo yake hayamwendei vizuri kama namna ambavyo Dube anamwendea pale Yanga. Pengine tugusie mchezo kiepo.
Of course ulikuwa ni mchezo mkubwa, na kabla jana nilizungumza ni vitu hivi viwili tu. Huenda ni ubora wa Liverpool ukaamua mchezo au ukubwa wa Real Madrid ndio ukaamua mchezo. Kwa sababu kwa nini nilizungumza vile? Nilizungumza ukubwa wa Real Madrid kwa sababu Real Madrid ni wakubwa kwenye michuano ya UEFA, na tunafahamu mara zote ambazo walikutana na Liverpool Walipoteza fainali zote ambazo wamecheza na Liverpool. Fainali ile ya kwanza wakipoteza 2-3-1, fainali ya pili pale uwanja wa Ufaransa pale wakipoteza 1-0.
Sahihi.
Real Madrid wanakuwa mabingwa. Kwa mchezo jana ulikuwa kama ni wa kisasi, ilikuwa ni mchezo wa kulipa.
Kulipiza
Na walikwenda kucheza katika wakati ambao Madrid wamekosa wachezaji wao wengi sana wa kikosi cha kwanza. Kylian Mbappe once again akiwa na jukumu la kuibeba Real Madrid, anapata penalti, anakosa.
anakosa
Yaani hakuna excuse yoyote. Wakati mwingine unajiuliza Mbappe ni nini kinamkuta? Ni anapania sana, alipania sana nafasi yake ndani ya Real Madrid, au kuna namna ambavyo watu wake timu yake inabidi imsaidie kumweka sawa mental.
au pressure ile
Yes. Nadhani Mbappe ni mchezaji mkubwa na Real Madrid ana nafasi kubwa ya kufanya vitu. Nadhani anapaswa kupewa usaidizi kidogo mental. Sawa?
sahihi.
Aambiwe kwamba bwana, hii ni timu kubwa, cheza kwa namna gani ili utaisaidia timu yako. Again, Arne Slot katika mchezo wa jana unakuja kugundua kwamba ni Liverpool ambayo ni imeng'amua kwenye msimu huu. Yaani Liverpool ambayo inakopa test ile ile ya Jurgen Klopp ambaye alikwenda hadi akashindwa UEFA Champions League. Hawa Liverpool nilikwambia jana, hawa Liverpool ambao tunaona hivi, watu wanawatazama hivi hivi, ndo hawa hawa kesho utakuta wanacheza finali ya UEFA.
Sahihi.
Hawa hawa Liverpool ambao tunaona hivi. Energy ipo kubwa, exposure wanayo, mentality ya ushindi ya ukubwa wanayo. Watoto wamebadilika, hawa kina Diaz ambao tulikuwa tunaona wanazingua.
Lakini wamekuwa kwenye ubora mkubwa sana.
Hawa wamekuwa kwenye ubora mkubwa sana. Umenielewa?
Sahihi.
Timu inamkosa beka Alisson kwa muda, lakini unaona hakuna matatizo kwenye eneo lao la golini. Niliona golikipa wa Liverpool baada ya mechi alisema hakushtuka ile penalti ya Kylian Mbappe kwa sababu ametoka kusave penalti katika michezo iliyopita huko nyuma miwili mfululizo ametoka kusave penalti.
Kwamba anachofanya ni mwendelezo.
Anachokifanya yeye ni mwendelezo.
Sahihi.
Kwa actually mimi niseme kwamba miongoni mwa timu ambazo hawavumi lakini wamo.
Ni Liverpool.
Unajua ubaya wa nchi kama Uingereza, kuna timu zikiwa zinashinda media huwa zinazungumza sana. Yes, lakini kuna timu zikiwa hata zinashinda huoni kama wakizungumza sana. Mfano unaona Manchester City. Wale Manchester City wale ndo wangekuwa Manchester United na ile trend yao ya kupoteza.
Michezo mingi sana.
Haya, sijui kama wangekuwa wanacheza hali gani. Wale Manchester City wangekuwa ni Chelsea kwa namna ambavyo wamepoteza mechi sita hizi, mechi tano mfululizo na sare moja ya mwisho. Media nyingi za Uingereza zilikuwa zinazungumza sana. Unielewa eh? Lakini ni kwa sababu ni Manchester City huoni watu wakizungumza. Wako kimya, yani sio kwamba waoni situation, wanaona situation kwamba Manchester City anafanya vibaya, lakini huoni wakizungumza. Kwa mimi naamini Liverpool katika msimu huu Slot na vijana wake kuna kitu wamekipanga. Yaani kuna mipango ambayo wameiweka. Kwa Liverpool kwa sasa nilikuwa nazungumza jana, watu wanasema kwamba kwa Liverpool atawezaje kushinda EPL? Man City wachezaji wao akipona tu akirejea kwenye ubora atawezaje? Kimsingi Liverpool huyu ambaye mnasema atawezaje kushinda EPL, mimi kwangu mimi kwa leo nazungumza kabla Christmas haijafika. Liverpool akifanikiwa kumaliza pale top baada ya Christmas, Liverpool moja kwa moja na asilimia 99 kuwa bingwa wa EPL msimu huu, endapo tu Arsenal watarudi katika ubora wake ndani ya EPL. Kwa ni mchezo mzuri ambao walicheza jana, walionyesha upinzani, lakini walionyesha ubora wao kwamba wanaweza kuitikisa Real Madrid. Once again, Carlo Ancelotti bila shaka ana kazi kubwa ya kufanya. Maana Perez pale unamwambia nini? Na yeye ndo anafahamu timu yake ni bora kwenye michuano hii.
Sahihi.
Na wako katika sehemu mbaya sana ya Real Madrid. Kwa wanapaswa kujitizama, wao ni timu kubwa. Nadhani wanaweza kuihandle situation wakarejea katika ubora.
Sawa, tuangazie pia matokeo mengine ambapo kwa siku hiyo hiyo ya jana michezo ilichezwa, lakini miongoni mwa michezo pia ambayo imestaajabisha wengi ni mchezo kati ya Aston Villa dhidi ya Juventus mpaka dakika 90 0-0. Hamna mtu ambaye kaibuka na ushindi. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa naam.
Ngoja kabla hujaenda kwenye mchezo mwingine. Aston Villa, Unai Emery kuna kitu anakitengeneza ndani ya Aston Villa ambacho kiko superb sana. Hawa Aston Villa wanakwenda kwenye 16 bora, mimi nakwambia hawa wanacheza 16 moja kwa moja, hawatacheza hata hii sijui playoff sijui hawatacheza, watakwenda kwenye 16 moja kwa moja.
Playoff.
Unajua kuna makocha ambao wamezichukua hizi timu. Unai Emery alikuwa EPL wakati anaifundisha Arsenal, akaondoka akarudi akaenda Spain, akatoa Europa akiwa na Villarreal, akiwa na Villarreal akiifunga Manchester United bila shaka. Amerudi Tena EPL akiwa na Aston Villa. Toka amerejea Aston Villa ndio tunafahamu Unai Emery ndo imekuwa bora sana katika kile ambacho amekuwa akikifanya.
Aston imekuwa bora sana.
Ni makocha wachache sana ambao waliweza kuitengeneza timu katika ubora mkubwa. Hapo utamkumbuka Robert De Zerbi wakati yupo Brighton, sawa. Utamkumbuka Potter wakati yuko Brighton, sijui umenielewa eh? Ni wachezaji wachache sana. Eddie Howe kabla mambo hajamwendea vibaya Newcastle, msimu ule ambao Newcastle wanamaliza mzunguko wa kwanza akiwa chini, mzunguko wa pili akaenda akafanya comeback akaweza kumaliza katika nafasi bora kabisa. Kwa hiyo ni makocha wachache tu ambao wanaweza kukutengenezea timu ya daraja la kati ikawa tishio. Kwa again, story sio kwamba Juve kupata sare mbele ya Aston Villa. Story ni Aston Villa kupata sare mbele ya Juve.
Sahihi.
Yes.
Ndivyo anatamatisha Benedict Kiepo. Na kufikia hapo, mtazamaji wa FGA TV, hatuna la ziada kupitia Sports Recap kwa siku ya leo, ambapo tumegusia vitu vingi kweli kweli, na pia nipende kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia, lakini kama huja subscribe basi endelea kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatokea kupitia FGA TV. Mimi naitwa Victor Godfrey Lusega, nilikuwa na Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba anakupa uchambuzi yakinifu kabisa kupitia Sports Recap ya FGA TV.